Watazamaji wangu, hii ndio meli inasemekana ya kwamba imeweza kuvunja vunja nyaya ama kugonganisha nyaya za stima ambayo Museveni aliweza kununua pale China, na ndio inatokea upande wa Mombasa ikipelekwa pale sasa Uganda, mahali ambapo Museveni alipo sasa. Naam, watazamaji wangu, hii meli watu wengi hawajawahi iona meli kwa macho. Kwa hivyo hii meli imetoka Mombasa na imetumia 20 days. Unaona watazamaji wangu, imetumia 20 days kuweza kufika Malaba border. Unaona watazamaji wangu, na hii meli imesemekana kwamba imeweza kukatakata nyaya za stima pale barabarani, mahali ambapo nyaya za stima zimeweza kucross. Kwa hivyo imeweza kukatakata, ndiposa unaona Kenya Power waliweza kuibuka kutokea hapa Bungoma hadi pale Malaba, ambapo tumekuwa tukiaccompany hiyo meli na hiyo security yote, tukichukua mavideo jinsi ambavyo KPLC workers walikuwa wanajaribu kuinua hizo nyaya za stima ili ikaweze kupita. Na watazamaji wangu, kuna baadhi ya watu wengi hawakuwa wameshaiona meli, na that's why unaona hapa kwenye barabarani watu wanaendelea kufuatilia. Mtu ametembea kutokea Bungoma hadi Malaba kwa miguu akiendelea kufuatilia tu hii meli. Na hata sisi watazamaji wangu kama reporters tumekuwa pia tukiambatana nayo moja kwa moja. Kwa hivyo pia tumeweza kupewa habari kamili kwamba hii meli imetengenezwa na nchi ya China. Unaona, imetengenezwa na nchi ya China. Kwa hivyo baada ya Museveni kuweza kuorder kwamba anahitaji meli kutoka China, kwa hivyo aliweza kutengenezewa, kisha akaweza kuzungumza na William Samoei Ruto ili hii meli iweze kupitia upande wa Mombasa, kisha iweze kutransportiwa, iliweza kuimportiwa huko Mombasa, kisha iweze kutransportiwa na truck ili iweze kuibeba hadi ivugishe Malaba boda. Na kutokea Mombasa, watazamaji wangu, imeweza kutumia 20 days. Unaona watazamaji wangu, imeweza kutumia 20 days kufika kutokea Mombasa hadi Malaba, watazamaji wangu. Kwa hivyo ukiangalia vizuri watazamaji wangu, hii meli imeweza kusababisha nguvu za umeme kuweza kupotea kila mahali, na kuna baadhi ya watu wengi wamekuwa wakiangalia pale Facebook wakipost mapicha, na sasa leo tumeona video hapa. Na pia watu wangu, inasemekana kwamba iwapo hiyo meli itaweza kufika pale Jinja, Uganda, ambapo Museveni ameweza kutenga kuna port pale haina meli, ndiposa unaona hiyo meli inaenda pale. Iwapo itaweza kufika pale, yule boss wa yule truck ambaye imebeba hiyo meli, basi kuna uwezekano ya kwamba ataweza tena kununua truck zingine kama mbili. Maanake pesa ambazo ataweza kulipwa ni pesa mingi sana. Unaona, tumeweza kuzungumza na hawa majamaa, hawa transporters, kuna wale wa gari ndogo ndogo, unaona, wako ambayo imeandikwa wide load, unaona, hao tumeweza kuzungumza nao wakaweza kutuambia jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Watazamaji wangu, sisi tunaendelea tu kuripoti, tunaendelea kukuletea vitu ambazo huanga hauonyeshwi. Kwa hivyo enjoy kuangalia hii video hadi mwisho, jinsi ambavyo nyaya za umeme zilikuwa zinainuliwa, hii meli ikiendelea kupitishwa. Okay guys, derenda pole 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 pole. Nataka tu capture hii pole pole. Pole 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 pole. Kwa hivyo watazamaji wangu, angalia hiyo ni meli. Aha. Hapa tuko sasa. Unaona watu wanafuatilia hadi watoto. Nini, watoto wadogo wadogo wanaangalia, unaona? Wanaangalia, wanasikia tu meli inakuja, meli inakuja. Kwa hivyo unajua kitu ambacho tulikuwa tunafanya watazamaji wangu ni kwamba tulikuwa tukishapitisha kwa waya za nyaya za stima na tunaenda mbele kuingoja tena. Maanake tulifika kwa weighbridge pale, watu wengi walikuwa wanangojea kuona iwapo haitapita weighbridge ama vipi. Kwa hivyo unaona KPLC workers ndo hawa wanaendelea kutembea na sisi tu, unaona tukiwa wote tunamulika kila mahali watazamaji wangu. Kwa hivyo tulikuwa tumepewa nafasi kabisa ya kuendelea kuchukua mavideo na kuchukua kila kitu ambacho kinaendelea kufanyika hapa. Maanake watazamaji wangu, inaaminika kwamba hii meli iliweza kukatakata nyaya za stima pale kutokea Webuye kuelekea Eldoret, kutokea Nakuru kuelekea Eldoret na kutokea Eldoret kuelekea huku Webuye. And that's why watazamaji wangu, and that's why unaona KPLC wako Bamba tu bamba. Na kabla watazamaji wangu hiyo meli iweze kupitishwa na kabla labda iweze kufika kwa town kenu kadogo pale ama town yoyote, basi kuna mawasiliano inaendelea kufanyika. Unaona kila mtu hapa kuna radio call na lazima basi waweze kuwasiliana pale mbele, mahali ambapo wanaelekea, ndo sasa waweze kufanya nini, waweze kujua njia iko vipi. Na pia tulikuwa tumepata kulikuwa na msongamano ya magari pale kutokea Kimaeti kuelekea pale na Malaba, ambapo tuliona pia kwamba magari na tulikuwa na msongamano ya magari, na pia hii meli ilikuwa inapewa tu nafasi ili iweze kupita. Unaona watazamaji wangu, kwa hivyo tunaendelea tu kutembea na sisi, tembea na sisi, tuendelee kuangalia tu hadi wakati wa mwisho. Na wakati ambapo unaendelea kutazama watazamaji wangu, usisahau kulike hii video, usisahau kubonyeza alama ya kujumlisha, yani kufollow, ili wakati ambapo tunaendelea tena kesho, manake imeweza kulala pale Uganda kwa boda, basi tutakuwa tunaendelea pia kufanya nini, kukuletea kuendelea jinsi ambavyo itaweza kufika pale na jinsi ambavyo itaweza kuchomolewa hapo ndani na kuweza kuingizwa ndani ya bahari. Unaona watazamaji wangu, kwa hivyo endelea kutembea na sisi ukiwa pale YouTube, subscribe kwa Raipenda Evans. Ukiwa pale TikTok pia watazamaji wangu unifollow na kisha ulike video na ucomment. Unaona pia tunataka kuona William Samoei Ruto akiweza kubuy meli na kuweza kutuletea pia tuweze kuburudika naye watazamaji wangu. Kwa hivyo endelea tu kuwatch, endelea kuwatch. Hawa ni Kenya Power. Unaona hawa ni Kenya Power watazamaji wangu, na unaendelea kutazama Raipenda Evans. Ukiwa YouTube ni Raipenda Evans Online TV, na ukiwa TikTok ni Raipenda Evans. Ukiwa Facebook ni Raipenda Evans, Instagram Raipenda Evans, Twitter ni Raipenda Evans. Unaona, endelea kufuatilia tu one by one. Tunakuonyesha kila kitu na utaona mahali ambapo imebeba watu ambayo imebeba hii meli, basi pia utaona jinsi ambavyo hii meli ilikuwa inagonga some of the wires, unaona za stima. Unaona watazamaji wangu, kwa hivyo hapa kwa makini chunguza kabisa jinsi ambavyo hiyo meli inapita. Unaona hawa ni KPLC workers, unaona wanaendelea kufanya majambo pale, naondo wanaendelea kutangulia mbele moja moja kwa moja. Unaona watazamaji wangu, kwa hivyo tunaendelea tu kufuatilia, tunafuatilia, endelea kufuatilia tu watazamaji wangu hadi wakati ambapo itaweza kufika tamati. Hey guys, nilikwambia watu wangu, nilikwambia tu wakati ambapo zinapita tu nyaya za stima, ikipita tu nyaya za stima, na sisi tunatoroka mbele kuingojea sasa tena kwa zile posti zingine ambapo Kenya Power wanakimbia kusimamia. Unaona, oh, lazima watu wangu, ilinigharimu kabisa kuweza kutembea, unaona, kuweza kujua what is going on, nini inaendelea.
Weighbridge itapita.
Unaona, sasa tunaelekea kwa weighbridge zile za Magoro pale mbele, watazamaji wangu, wale ambao wamesha travel from all the way from Nairobi to border, kupitia Malaba Road.
Ona, itapita. Haiwezi pita. Kwa hii weighbridge. Weighbridge itapita. Itapita kweli. Itapita hapa.
Unaona watu wangu, kwa hivyo tumefika weighbridge, we are just waiting for it. Itafanya nini kitaweza kutokea? Watu wengi walikuwa wanangojea kuona hapa kwa weighbridge, lakini acha tuone jinsi ambavyo wataweza kupita.
Weighbridge.
Unaona kwa weighbridge hapa watu wangu, weighbridge hapa, unaona iwapo waya za stima, nyaya za stima zinainuliwa. Na je, hii ni kitu permanent ambayo imeweza kujengwa hapa, ni zile za kichuma, unaona weighbridge. Kwa hivyo tunataka kuona sasa vizuri kabisa. Watu wengi wamekuwa wakipingana kwamba haitaweza kupita weighbridge, na ikawa tulikuwa tunawaambia kwamba kabla hii kitu iweze kufika hapa ilikuwa tayari ishapimwa kujua iwapo itapita ama vipi. Kwa hivyo wacha tuone, wacha tuweke macho yetu watazamaji wangu, pia wewe weka macho yako vizuri, fungua macho ukaweze kuona vizuri kabisa. Watazamaji wangu, fungua macho ukaweze na kuonyesha live watu wangu, na kuonyesha tu.
Yaani tanisha hiyo nini yako. Kipita ndo tunaenda.
Kwa hivyo ukitaka shukrani, ukitaka kunipatia shukrani watazamaji wangu, una like to video ama unanifollow watu wangu, unanifollow ama unanipigia tu comment. Unaona kila mtu even KPLC workers pia wanajaribu kumulika, wanataka kuona. Unaona jinsi ambavyo ilipita na ilikuwa na space kubwa sana huko juu. Kwa hivyo tuseme kwamba imeweza kupita weighbridge. Unaona watazamaji wangu. Kwa hivyo ikishapita weighbridge hivyo, watu wangu, sisi tunachomoka. Tunachomoka watu wangu. Tunachomoka, tunakuja kwa another weighbridge. Unaona hiyo nayo ilikuwa imejengwa chini watu wangu. Ilikuwa imejengwa chini kidogo, na ndio maana unaona watu wangu, aha, hapo sasa watazamaji wangu, sasa hapo tutaka kuona jinsi ambavyo itaweza kupita hiyo weighbridge.
Hapa ndo tuone. Tuone hii bridge. Tuone hii bridge.
Na tuliona kwamba hiyo weighbridge ziko same, tukaamua kwamba tuweze kusimamia tena tuone jinsi ambavyo inaendelea kufanyika. Unaona watu wangu, unatembea na Raipenda Evans, Raipenda Evans, endelea tu ku like video, like tu video watu wangu, ili iende viral, ifikie China, ifike China kwamba mali yao imeweza kufika Kenya na imepita Kenya inaelekea Uganda, mahali ambapo Rais Museveni aliweza kupiga oda. Unaona hiyo ni mali ya serikali ya Uganda. Unaona watu wangu, the property of Ugandan government. Watu wangu, hey, William Samoei Ruto uko wapi sasa? Wewe utatusurprise na nini sasa? Unaona watazamaji wangu, huyu ni Yoweri Museveni ameweza anataka tena kuweza kurejea mamlakani. Unaona hii ndio mbinu ama hii ndio tactics anaendelea kufanya. Ndio maana sasa utaona watu wanamsifia pale wakisema kwamba Museveni alibai meli. Unaona tu kuna meli, unaona nini? Wacha aendelee kurule nchi ya Uganda. Na pia juzi tuliona watazamaji wangu, Mr. President William Samoei Ruto pamoja na Yoweri Museveni na yule mzee ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Unaona, ambaye saizi tunajua kwamba anaenda kupigania, anaenda kutafuta kiti ya AU. Unaona, inaaminika kwamba William Samoei Ruto anataka kumfanyia kampeni. Unaona, hiyo yote ni njia moja kuweza kumpoteza Raila Amolo Odinga ila asiweze tena karibia kwa kiti, kutafuta kiti cha urais. Kwa hivyo ndio meli imeweza kufika hapa kwa weighbridge. Acha tuone jinsi ambavyo itaweza ku cross ama kupita. Watazamaji wangu, sasa hapa sasa tumeweza kufikia Malaba boda kwenyewe. Nataka kuona jinsi ambavyo tumefika Malaba watu wangu, kila mtu ako tayari, kila mtu anataka kuona. Unaona hapa ni Malaba boda kwenyewe watazamaji wangu. Kwa hivyo watu wanangojea meli kwa mpigo tena zaidi, wanangojea kutaka kuona jinsi ambavyo ina cross hapa hivi. Na watu wa umeme pia wako tayari tu, watazamaji wangu, wako ready kabisa kuweza kupitiza ama kuinua zile nyaya za umeme ziweze kuwalau ile meli kuweza kupita, manake ni meli kubwa na inaaminika kwamba ni mrefu sana, manake imebebwa na truck. Kwa hivyo watazamaji wangu, kumbuka kwamba kabla hii meli iweze kufikia hapa, communication ilikuwa ishafanyika. Nyaya za stima kila mahali hapa hivi haiko, watazamaji wangu, kila mtu hana stima, manake lazima nyaya za stima hizi ziweze kuinuliwa. Kwa hivyo watazamaji wangu, tazama sasa jinsi ambavyo inaingia boda boda, watazamaji wangu, sasa inaingia boda boda, unaona. Na sasa tayari pia ili iweze kuteremka na kwenda pale Uganda ndani, katikati ya mpaka ya Uganda na Kenya. Kwa hivyo tazama watazamaji wangu, tazama vizuri, unaona watazamaji wangu, ndio hiyo inapita. Hiyo ndio meli watazamaji wangu, ndio hiyo inapita live and direct. Unaona watazamaji wangu? Kwa hivyo endelea kutazama watazamaji wangu. Basi na tumai tumeweza kufika tamati watazamaji wangu, tungependa tuweze kuachia hapo jinsi ambavyo inaelekea pale Uganda. Unaona watazamaji wangu? Kwa hivyo tuendelee kuwa na siku njema na kutakia kila la heri watu wangu.
Wewe ndio mtu wangu wa maana. Kama hujabonyeza alama ya kujumulisha hapo juu TikTok, bonyeza alama ya kujumulisha, na kama hujabonyeza alama ya subscription pale YouTube, bonyeza alama ya subscription ili tuendelee kuwa familia kubwa tena zaidi. Na pia watazamaji wangu, usisahau kulike video. Utamu ya video ni kulike, utamu ya kutazama video ni kulike, watu wangu. Kwa hivyo usisahau kulike hii video na kucomment pale, manake hii ndio kitu iliweza kuonekana pale Facebook, watu wamekuwa wakipost, na ndio hii sasa leo nimeweza kuwaletea live. Mtazamaji wangu, kwa hivyo kuwa na siku njema. Ni Raipenda Evans, bye bye.